Habari, karibu Caro's Kitchen. Na kabla sijaendelea, basi usisahau kusubscribe na kulike video hii kama umeipenda, na kama una swali basi uliza kwenye comment section, basi nitakujibu. Na leo nataka kuwaletea recipe simple sana jinsi ya kupika mkate wa karanga mtamu sana wenye harufu nzuri sana na ladha nzuri. Mahitaji yako, utatakiwa uchukue chombo chako cha kufanyia kazi na uweke kikombe kimoja cha maji ya uvuguvugu, na baada hapo utachukua hamira na utaweka karibia kijiko kimoja cha chakula kwenye unga wa gramu 500, na nitaweka vijiko vya chakula vitatu vya sukari na utakoroga. Hakikisha umekoroga ikichanganyika kama hivyo, basi funika kwa dakika 5. Kama mnavyoona amila yetu imeweza kuumuka, ndipo utapoanza kuweka unga kidogo kidogo. Hakikisha umechanganya mpaka madonge na maji vimeshikana, na baada hapo nitaweka mtindi kidogo, na kama utatumia maziwa fresh pia ni sawa. Baada hapo nitakanda na donge langu likiwa kama hivyo, basi nitachukua siagi na nitaweka na kisha nitaanza kukanda kabisa, na ikiwa kama hivyo utafunika dakika 20, inategemea na hali ya hewa, na baada hapo utatoa hewa yote katika donge lako na utachukua karanga zisizokuwa na maganda na utachukua kifaa chako cha kazi na utatanua kama hivyo. Mimi sijataka kukata madonge mawili kwa sababu nilikuwa natumia njia ya mkato. Basi utafunga kama hivyo ili karanga zako zisiweze kutoka, na kisha ugawe mara mbili. Na baada hapo utachukua tini za kupikia mkate na utaanza kuweka mikate yako vizuri kabisa. Na baada hapo utaeka na kuweka vizuri, hakikisha umesambaza ili shepu ya mkate wako iwe nzuri. Tutaacha dakika 20. Kama mnavyoona mikate yangu imepanda juu, na nitaweka karanga tena juu kwa ajili ya kuweka nakshi, na nitaoka kwa nusu saa katika moto wa 180. Na baada hapo kama mnavyoona mikate yangu iko tayari na imeiva vizuri, basi nitapaka siagi juu ili iendelee kuwa milaini. Hakikisha mpaka siagi ama mafuta juu ili mikate yako iendelee kulainika. Na baada ya kupaka nitafunika kama dakika 5 ili mvuke uweze kuendelea kulainisha mkate. Kama hivyo mkate wangu umepoa, basi nitautoa katika sufuria. Na kuutoa tuone unavyofanana. Mkate wangu ni mzuri na ni mlaini, unanukia vizuri. Basi tutakata ili tuweze kuona ndani unafananaje. Kama unavyoona mkate ni mlaini sana hata kwa kukata na pia kwa sura yake unapendeza. Mkate umechambuka, ni mlaini, umeiva vizuri na kati karanga zimekaa vizuri. Basi mkate huu unaweza kunywa kinywaji chochote, ila kwa chai na maziwa ni bora zaidi. Niwaage na kusema kwaherini.